Majina naitwa Shabani Mariko Sio, ni meneja wa mgodi wa Athmani Pascal Kanyagara and Partners yenye leseni namba PML 0086 GTA, ni leseni ya zamani kidogo. Tuko hapa tunafanya kazi ya uchimbaji tangu mwaka jana mwezi wa tatu tulipoanza kuchimba kwenye leseni hii mpaka leo tunaendelea kuchimba. Ili leseni yetu kama ulivyoona inaanzia upande wa halmashauri, lakini pia inaishia upande wa hifadhi ya taifa ambayo ni Kigosi. Tumefuata taratibu zote za kisheria ili kuweza kufanikiwa kuendelea na kazi. Tumekamilisha na tunazalisha. Tunashukuru sana, uzalishaji sio mbaya, kadri tunavyopata unaendelea kuwa vizuri zaidi, pamoja na changamoto ambazo zinajitokeza za kawaida za kichimbaji. Tunaendelea nazo, lakini pia hakuna changamoto kubwa sana, tunakabiliana nazo kadri tunavyoweza. 800 ambao wanapata ajira moja kwa moja kutokana na mgodi, lakini kuna watu ambao pia wanapata ajira kutokana na wale ambao tayari wako ndani ya mgodi. Ili kwenye masuala hasa miundombinu, kama tukipata taratibu za kupata umeme kwa haraka, tunaweza ikatusaidia kuweza kufanikisha kuchimba kwa gharama nafuu. Tofauti na sasa hivi tunatumia nyenzo jenereta na mafuta ya kawaida, na jinsi unavyojua mafuta yamepanda bei, kwa hiyo uchimbaji unakuwa ni mgumu kiasi. Lakini pia tunashukuru serikali, tunashirikiana vizuri katika kukusanya kulipa stahiki zote, hakuna changamoto yoyote. Tunamshukuru Mungu sana, umetoa ajira kwa vijana wengi. Vijana wengi wanafanya kazi, wanapata riziki. Lakini pia tunazingatia taratibu zote za kiusalama kutokana na kukabiliana na majanga ambayo sio ya lazima. Tuna idara ambayo inahusika na masuala ya usalama maduara, lakini pia tuna idara inahusika na masuala ya usalama wa raia, tuna walinzi, pia tuna idara ambayo inashughulika na masuala ya afya katika mazingira ya mgodi. Kwa hiyo kiufupi, mgodi uko salama, taratibu zote zinafanyika. Mimi nafikiri kwa Mheshimiwa Rais aliyeko madarakani, kwanza tunashukuru sana, tumepata fursa, wengi tumepata fursa kupata leseni, lakini ningeiomba sana serikali kupitia Bunge la Jamhuri wajaribu kupitia sheria za madini hasa kwa wachimbaji wadogo wadogo, lakini ziboreshwe ili watu wanufaike. Kwa mfano, kuna utofauti wa namna ya ulipaji wa mirabaha katika sehemu tofauti tofauti ambayo imekuwa ni kilio kwa wachimbaji wengi. Kwa mfano, tukichukulia katika wenzetu labda kanda ya kati mpaka nyanda za juu kusini, mfano Iringa, Mbeya, mirabaha yote huwa inachukuliwa kutokana na uzalishaji ambao tayari umeshafanyika, kwa maana ya kwamba inachukuliwa jikoni. Lakini kwa huku wachimbaji wanaojikuta wanatoa mirabaha duarani, lakini baadaye tena inakatwa mirabaha. Kwa hiyo hilo likijaribu kuwekewa msimamo ukawa ni mmoja, lakini pia sheria hiyo ikalindwa, inaweza ikawa ni nzuri zaidi. PPE ambayo tulipata mafunzo kidogo kutoka kwa wahifadhi wa mazingira. Kuna baadhi ambao walipata maelekezo na wao wanajaribu kuambia watu wengine namna ya kuheshimu ardhi, miti na mali asili ambayo iko mle. Kwa hiyo tuna concentrate sana kwenye swala tu ya kuchimba duara bila kuharibu mazingira, japo tumeshafanyia tathmini, tufanyia tathmini na tumelipa.
Naitwa Laurent Ndala Magema. Swala zima la kiusalama kwa kweli katika mgodi huu tumejipanga vizuri, na kama alivyosema meneja wangu kwamba tuna ushirikiano mkubwa kwa ajili ya majanga ya baadaye yatakayojitokeza. Kwanza tuna bajeti ya kuchimba mitaro kwa ajili ya kupenyesha maji, ya kwanza. Cha pili, tumejipanga kwa ajili ya kujenga mabanda kwa ajili ya kutiririsha maji, kuyatoa kwenye sehemu husika na kuyapeleka sehemu nyingine ambayo sio sehemu ya uchimbaji. La tatu, Tumejipanga kwa ajili ya usalama wote kwa ajili ya ufungaji maduara kwa wakati ili yasilete shida baadaye.